Huyo Rigathi Gachagua alikuwa anaamka 6 am kututupia tear gas nikiwa na baba 2023, lakini kama yeye ndiye atashika mguu ya fisi, Matiang'i ashike ile mguu ingine, Kalonzo amembana huku kwa shingo.
Ukanga.
Bas.
Kwa hivyo
Mukisema esisimame kura 2027, hiyo uchaguzi tunashinda tena mapema.
Simbo. Simbo.
Nasikia kuna watu wanazunguka wakisema oh, ati ni baba pekee alikuwa anaweza kuangusha wao kura. Kuna mjumbe hapa ametuambia mtoto wa Simba ni nini? Simba. Watashangaa sana. Jambo la pili, uhusiano tumeweka na serikali ya UDA, mkataba huo baba mwenyewe aliwaambia mwenye kuandika ni nani?
Sisi ni Sifuna. Sisi ni Sifuna. Hao wengine ni bure kabisa.
Senate, mimi siogopi watu hao, viongozi wangu watakwambia ile mtu hatari labda ni hii kijana ya Nyandarua hii anaitwa Methu, kwa sababu anasema anajua karate. Yeye labda anaweza ogopa yeye, lakini Khalwale jameni, unaogopa Khalwale kwa nini?
Kwa hivyo
Baba aliongea kwa kinywa chake mwenyewe. Na waomba viongozi msiingize maneno kwa mdomo ya mtu ambaye amelala. Alisema yeye mwenyewe, akasema kama chama lazima tujiandae kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 2027. Na wale ambao wanaeneza mambo mengine hapa, baba alisema who has told you? Who has told you? Who has told you? Kwa hivyo sisi tutafuata the last standing instruction ya baba ambaye alitoa chini ya siku 23 ambazo zimepita kabla afariki. Nimetembea hii nchi. Mimi nimetembea hii nchi. Nataka niwapatie confidence. Unajua wanasema kuna vitu fulani inahitajika ndio mtu akuwe rais. Kwa sababu wamezoea siasa ambaye ni ile traditional. Wanasema Sifuna hawana pesa hawa, sijui nini, sijui wako na polisi, sijui wako na deep state, sijui wako na system. Hiyo system hata sisi tulikuwa nayo na tulianguka tu. Watu wa Meru walikataa kutupigia kura. Nataka niwahakikishie, tumetembea hii Kenya. Mimi sioni mahali Kasongo kura yake iko.
Hivyo nikiona rais nimwambie aje? Naona Rais Uhuru, Mheshimiwa William Ruto mwere hata.
Simbo. Simbo.
Wale watu ambao wamekubaliana kwamba lazima William Ruto aende nyumbani ni wengi sana. Ni wengi sana. Na hakuna mtu ambaye angependa William Ruto aende nyumbani zaidi ya mwingine. Kwa hivyo kile ambacho tunaomba wenzetu ambapo wako kwenye upinzani wasifanye ile wanaita gatekeeping ya hii one term movement. Hakuna mwenye one term movement. Sisi wote hapa, hata Busia ukiuliza hapa kwenye soko, watu wanasema one term. Kwa hivyo usiwe ni kana kwamba wewe ndio unajichagua kwamba wewe ndio kiongozi wa one term movement. Wengine wetu kama Sifuna vile mnavyonijua, nilikuwa naimba Ruto must go 2023 nikiwa na sufuria kwa kichwa, na wakati huo hata Rigathi Gachagua bado alikuwa na nani? Alikuwa na William Ruto. Kwa hivyo tunataka kuwaomba wale viongozi walioko haswa kwenye upinzani, kama unakubaliana na kauli ya walio wengi wa Kenya kwamba lazima tumfanye Mheshimiwa Ruto one term president, tusitoe cheche ama semi ambazo zinapelekea kuwadhulumisha wengine wenye mawazo sawa na yenu. Unanielewa? Kwa hivyo hii mambo ya kuita watu project kwa sababu wewe unataka uonekane ni kana kwamba Kenya hii we have only a choice of 5 people. It is not possible. The people who are better than William Ruto in this country are more than 50 million. We are 55 million people. You cannot tell me we cannot find somebody who's better than William Ruto. So wasitufanye ama wafanye Wakenya wafikirie kwamba ni watu watano tu walioko kwenye opposition, ati kama si huyu ni huyu ama si huyu ni huyu. Kenyans have choices. Nyinyi mnajua nzige ni nani? Mnajua nani ameninyang'anya hiyo vitu yote? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Na ndio maana sisi kama Linda Mwananchi tumesema hatutapambana na hawa nzige wadogo.
Ashindwe.
Get ready, get ready, get ready.
Tunaendea ile nzige iko State House kule juu.
Ashindwe.
Get ready, get ready,
Ili tuweze kusafisha nchi hii yetu. Mimi nina ripoti kwa watu wetu wa Moi's Bridge na watu wa mkoa wa Magharibi. Tumetembea Kenya hii nzima kama Linda Mwananchi. Tumekuwa Pwani kwa kina Mwashako, huko hakuna kura ya Kasongo. Tumekuwa Umasaini Kajiado, tumeenda Narok, tumeenda Nakuru, hakuna kura ya
Si Rais Ruto saa hii ni rais already.
Next year aende retire, aungane na Uhuru Kenyatta.
Simbo, Simbo.
Kule mlimani mnajua kuna kijana mdogo anaitwa Methu. Aliwaonyesha kule Ol Kalou na mlima mzima hakuna kura ya Kasongo. Ngoja Moi's Bridge. Ngoja sasa niwapatie ripoti. Ati Kasongo wanasema hapa Moi's Bridge ndiye atatoa kura. Moi's Bridge. Moi's Bridge. Hapo juu kuna kura ya Kasongo. Pale kuna kura ya Kasongo hapo wakulima. Hapo Rhymas Cakes kuna kura ya Kasongo hapo. Pande hii kuna kura ya Kasongo na huku kuna kura ya Kasongo. Sasa kwa sababu hapo ako hapa karibu tu, nataka mseme asikie. Moi's Bridge mnasemaje? Amesikia kweli? Moi's Bridge mnasemaje? Kasongo, William Ruto. Na tunasema one time kwa sababu sisi hatumchukii Mheshimiwa William Ruto, lakini serikali yake imetunyanyasa, imetukandamiza, hatuna pesa. Wale wenye payslip pesa inakatwa mingi, hakuna hata pesa ya kuenda kupiga sherehe. Siku hizi sherehe iliisha, hatuwezi peleka watoto shule, tukienda kutafuta matibabu SHA haifai. Zaidi ya yote anapiga vijana wetu risasi.
Ashindwe.
Get ready, get ready, get ready.
Vijana wa Kenya wamesema Mheshimiwa Ruto hauwezi kutuua na ututawale bwana.
Naona Rais Uhuru, Mheshimiwa William Ruto mwere hata.
Sisi tunataka tuishi, tuende shule, tuhitimu, tupate kazi nzuri, tuweze kuinua maisha ya wazazi wetu ambao wameumia kwa muda mrefu, si ndio? So tuna sababu ya kumtoa huyu William Ruto, lakini anatuambia ati ni ngumu sana kutoa rais ambaye yuko mamlakani.
Nobody can stop reggae.
Nobody.